Shalom, shalom, shalom. Washindi wa imani ya ushindi. Leo siku ya 11 ya mwezi wa 6, nimeona vema tuweze kuongelea jambo la muhimu sana kwa habari ya maisha ya mwanadamu, hasa aliyoamini, aliyemwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Lakini sio kumwamini tu Bwana Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha, lakini yule anayeamini kwamba ipo nguvu ya mafanikio, ipo nguvu ya kusonga mbele, ipo nguvu ya kuweza kufikia ndoto zako na kuishi maisha ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea mbele zako kwenye kipindi hiki cha Saa ya Urejesho ni Prophet Luo au Nabii Luambano wa kanisa la Victory Faith Dodoma, Tanzania. Nimekuwa pamoja na nyinyi kwa kipindi sasa cha miaka 6 au miaka 8 hivi takriban, nikiendelea kuwafundisha umuhimu na msingi wa kuweza kufanyika kuwa nafsi iliyo hai. Ninaamini kabisa mafanikio ya mwanadamu yoyote leo duniani yanaendana sana na ule uhai wa nafsi, kama Biblia inavyosema kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 26 na mstari wa 30, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu ameanza kwanza kutengeneza picha ya huyo mtu atakayeweza kuwa. Na Mungu alipoelezea tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, Mungu alielezea katika upana mkubwa sana, katika upana wa Utatu Mtakatifu. Huu Utatu Mtakatifu unaelezea kwa habari ya yeye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani mtu atakayefanyika anapaswa kuwa na sura ya Mungu Baba aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana, vile ambavyo pia havionekani. Lakini huyo mtu pia anapaswa kuwa na sura ya Mwana ambaye ni Jesus au Yesu Kristo. Na huyo mtu pia anapaswa kuwa na sura ya Roho Mtakatifu. Na ndivyo ilivyokuwepo na makusudi makuu ya Mungu duniani kwa mtu wake anayempenda, ilikuwa ni hivyo. Lakini Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7, Mungu aliamua sasa kudhihirisha kile alichokisema kwenye Mwanzo 1:26. Akachukua mavumbi akamfanya mtu kuwa nafsi iliyo hai. Na hakuweza kufanyika kuwa nafsi iliyo hai peke yake, ni mpaka pale Mungu sasa alipoweza kugeuka kuwa mfinyanzi, kama mwanadamu wa leo anaifinyanga vyungu na kukifanya chungu kwa picha unayotaka wewe. Ndivyo Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, akatuumba kwa sura na mfano wake, lakini kwa ile picha yeye anayotaka, kwa mtazamo ambao yeye anayotaka. Kisha akampulizia pumzi iliyo hai, mwanadamu huyo akafanyika nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikasema utambulisho namba moja wa mwanadamu kwenye maisha ya dunia leo tulionayo sio kuwa na umbile kubwa, sio kuwa na mwili mkubwa, sio kuwa na elimu kubwa sana, sio kuwa mtu mwenye uvitisho na kadhalika, bali utambulisho namba moja, yani CV yako namba moja mwanadamu, ni kufanyika nafsi iliyo hai. Nimeona ni vema niwaeleze kwamba huwezi kufanikiwa pasipokuwa na nafsi iliyo hai. Mwanadamu alipofanyika kuwa nafsi iliyo hai, akapelekwa kwenye Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa 8, mwanadamu akapelekwa kwenye bustani ya Eden, ili kuna majukumu pale ambayo Mungu alikusudia kumpeleka mahali pale kwenye bustani ya Eden. Lakini jukumu namba moja kwenye Mwanzo 2:17, Biblia inasema Mungu alimwambia mwanadamu kwamba ailime na kuitunza. Hakuna vitu vingeweza kuendelea katika ile bustani ya Eden kama hapana mtu ambaye mwenye ulimwengu, mwenye uhai ndani yake angeweza kuwepo. Kwa hiyo Mwanzo 2 mstari wa 5 ilibidi Mungu aweke utambulisho ulio halisi ya kwamba panahitajika mtu ambaye atakayeweza kumwagilia, atakayeweza kuitunza bustani, atakayeweza kuilima, atakayeweza kuongoza, amini kuwatunza wanyama waliokuwa katika ile bustani na viumbe vingine vyote ambavyo Mungu aliviweka mahali pale bustani. Ndivyo Mungu anavyotutazama leo duniani mara baada ya maisha ambayo mwanadamu wa kwanza kupoteza. Mwanadamu huyu aliweza kuishi maisha magumu sana, lakini ashukuriwe Mungu huyo huyo akamleta mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Na katika huyu kumleta duniani, Biblia inasema wote waliompokea kwenye kitabu kile cha Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu. Yohana 1:14, wote waliompokea, Biblia inasema kwamba wakafanyika kuwa wana wa Mungu, na wana ndio wanayepaswa kutawala Na kumiliki katika nchi, katika uso wa dunia. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 10, anasema wana ndio wenye uwezo wa kumiliki. Wana akatufanya kuwa wana na makuhani watakaoweza kumiliki katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, mtu wa Mungu ambaye unaamini kabisa maisha yako yanaendana na ushindi, yanaendana na kuamini, yanaendana na kuwa uhalisia wa imani iliyo hai. So Mungu akupe kibali hicho, lakini ningetamani sasa tuende kutambua umuhimu wa mawazo. Yaani ili uweze kufanikiwa ni lazima mawazo, nia yako ifanyike kwa upya wakati na saa zote. Na hicho ndicho nataka nikieleze zaidi. Mara baada ya mwanadamu kupotea katika ulimwengu huu, shetani alichoweza kukiiba, aliiba ule uhai ambao nimesema nafsi iliyo hai. Na unapoelezea uhai tunaelezea nguvu ya mawazo au power of mind. Adui shetani atafute mwili uliokuwa nao, adui shetani atafute elimu uliokuwa nayo, wala atafute mali ulizo nazo. Adui shetani anatafuta ule uhai ambao uhai wenyewe unaitwa nafsi au nguvu ya mawazo. Na hiyo ndio nataka nieleze sana. Ili uweze kufanikiwa unahitaji sana kufanyika upya mawazo. Paulo mtume anasema kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 12, Paulo anawaambia Warumi, basi Mungu azifanye upya nia zenu, fanyikeni upya nia zenu wakati na saa zote, ili tuweze kushinda kwenye maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kimwili, maisha yetu ya nafsi. Tunahitajika sana kufanyika upya nia zetu. Ndipo nikasema ni muhimu kuangalia maisha yetu kwenye ulimwengu wa mawazo. Tunahitajika sana kufanyika hapo. Biblia inasema fanyikeni upya nia zenu. Paulo anawaambia Warumi, fanyikeni upya nia zenu. Na mimi nakuambia wewe wa kipindi cha saa ya urejesho, ili uweze kufanikiwa kumiliki na kutawala katika dunia hii, dunia ambayo imejaa dhiki, imejaa tabu, imejaa shuruba, imejaa mikiki ya hapa na pale. Uhitaji vitu vingine, unahitaji kwanza namba moja, ukombozi wa nafsi, ukombozi wa mawazo yako. Mawazo yako yakikombolewa, unaweza ukafanya lolote unaloliweza na ukafikia kiwango cha kuweka alama chini ya jua. So Mungu akupe kibali, akupe heshima, akupe uwezo wa kufanyika kuwa mtu mwenye mawazo yaliyo bora, iwe kwako katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 ule mstari wa 13, na tutakwenda kusoma pia kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 10. Lakini nimeona leo ni tusimame kwenye andiko hili la msingi, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa 13. Biblia yangu inasema, Biblia yangu inaniambia, na hebu tufungue pamoja hicho kitabu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa 13 unasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, kuyaangalia na kuyafanya. Kinachofanya wanadamu leo wasiwe na mwendo mkubwa sana ni kukosa maarifa. Biblia inasema tunaangamia kukosa maarifa. Kitabu kile cha Hosea 4:6, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. My people are perishing due to the lack of knowledge. Watu wanaangamia kukosa maarifa. Watu hawaangamii kwa sababu hawajasoma. Ni kweli unaweza ukasoma kama kwako chuo kikuu, ukawa degree holder, ukawa na degree 2, ukawa na degree 3, ukaitwa daktari, lakini ukikosa nguvu ya maarifa, nguvu ya ufahamu, namna kuweza kutimiza makusudi ambayo yamewekwa juu yako, unafanyika mtu asiyofaa kabisa. Ndiyo ni mpango wa Mungu na ni mapenzi ya Mungu aliye hai kwako wewe unanitazama leo kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho, uishi kwenye maisha ya mafanikio. Na ndio maana Biblia inasema Mungu ametufanya kufanyika tuwe juu, hajatufanya tuwe chini. Pamoja na adui alituweza, adui shetani alimweza baba yetu Adamu, alimweza akamwangusha mahali pale chini, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye kupitia Mungu aliye hai akamtoa mwanaye Yesu Kristo. Katika yeye anasema pana choice, pana uchaguzi.
Kumkubali Yesu Kristo au kumkataa. Lakini naeleza kwa wale ambao wamemkubali Yesu Kristo, jukumu lako la kwanza ni kufanyika upya mawazo yako, kufanyika upya nia yako. Nia inapofanyika upya, mens rea, tunasema mens rea ni nia. Nia yako inapofanyika upya, unafanyika mtu aliye wa pekee sana. Dunia inakushangaa kwa sababu dunia, wajibu wa dunia ni kufanywa kuwa chini ya mtu mwenye mawazo yaliyofanikiwa. Ni mpango wa Mungu. Wewe unanitazama leo ili akufanye kuwa aliyo bora. Ni ahadi ambazo Mungu ameziweka duniani, sisi tuweze kufanya kuwa bora zaidi, kuwa juu zaidi. Maisha yasikusumbue, wanadamu wasikusumbue, lakini Mungu ahadi zake ni za milele. Amekuahidi kwamba utafanyika kuwa juu, tena nasema utakuwa juu tu na wala sio mkia. Utakuwa kichwa na wala sio mkia, hautakuwa chini. Kinachotesa maisha yetu leo ni ulimwengu wa mawazo. Mawazo yanakuambia nini? Mawazo ulio nayo, sauti ya ndani inakueleza nini? Inakuambia uwezi, inakuambia wewe umefeli, wewe maisha ni magumu, inakuambia mbona umezaliwa kwenye hatua ya maskini, mbona umezaliwa baba yako ni maskini, babu yako ni maskini, nani ni maskini. Wala usifikiria hayo. Wewe unaipata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki cha Saa ya Urejesho na Prophet Luo. Anza kukubali kugeuka kuanzia sasa. Unapoanza kukubali kugeuka kuanzia sasa, kuna vitu vitaanza kuonekana ndani yako. Mungu amekuumba wewe kuwa ni wa thamani sana. Kuna kitu kinaitwa kipawa. Kipawa ni kama kitu cha thamani. Kipawa kikibadilika ndani yako, maisha yanabadilishwa, jina lako linabadilika. Inawezekana kipawa kipo kwenye ulimwengu wa ufahamu wako. Inawezekana kipawa kipo kwenye ulimwengu wa maisha unayoishi, whether ni wa miguu au mikono au kichwa. Ukiweza kujitambua tu wewe ni nani, maisha yanaanza kubadilika. Na ndio maana nikasema nguvu ya mawazo. Mungu akupe kwanza ulimwengu wa mawazo. Unajua mwanadamu katika ulimwengu wa mawazo, tunaongelea katika ulimwengu ule wa ulimwengu wa ubongo. Na mwanadamu ana ubongo, ana sehemu kuu tatu za ubongo ambazo zimekuwepo. Kuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ule ubongo wa nyuma. Lakini kila eneo la ubongo lina kazi yake. Ninapotaka kuelezea kwa ulimwengu wa mawazo, ni ulimwengu ambao unajumuisha mazingira ya mwanadamu ambao unayapitia, na huwezi kufanya vizuri bila kuweza kukaa sawa katika ulimwengu wa mawazo. Mawazo yanaweza kudanganya, mawazo yanaweza yakafika mahali yakakufanya kwamba usiwe wewe au ustahili kuishi duniani, lakini mpango wa Mungu kabisa kukufanya wewe uonekane kuwa hai kabisa. Mungu ametupatia karama nyingi sana za kuweza kufikia kiwango za kujivuna nazo, tena ni za kushangaza ukiweza kukubali tu kwamba mimi ni somebody. Anza kujipiga kifua mahali hapo ulipo, iwe kwenye kazi yako, anza kwenye biashara yako, kwenye maisha yako binafsi, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye level ya familia, masomoni, darasani, mwanafunzi hapo ulipo, jipige kifua, wewe ni somebody. Mungu amekuamini kabisa, ndio maana amekuacha uweze kuishi. Lakini adui, mpango wa adui ni mbaya sana. Mpango wa adui haharibu mwili wako. Mpango wa adui anakimbilia kuharibu mind, anakimbilia kuharibu mawazo yako. Hebu tuangalie kitabu kile cha Warumi. Paulo pia anawaambia nini Warumi? Maka Paulo amedili sana na Warumi. Warumi sura ya 10, kama unaandika hapo ulipo, Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa 9 na wa 10. Hebu tusome kwa pamoja na kusubiri wewe ufungue Biblia yako. Warumi 10 mstari wa 9 na mstari ule wa 10. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Lakini mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Maisha yako ya uponyaji, maisha yako ya mafanikio, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, namba moja unaanza, unapaswa uamini ya kuwa kwamba wewe unaweza kufanyika kwa mfanyabiashara mkubwa. Namba moja, uamini kwanza. Lakini namba mbili, lazima uwe na uwezo wa ukiri.
Confession. Namba moja, amini. You have to believe what God has said. Mungu amesema nini juu ya maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kujua maisha yako ni ya aina gani, amini kwanza kuna Mungu wa kweli, na huyu Mungu alimtuma mwanaye Yesu Kristo ili katika yeye usiwe tena ombaomba, ili katika yeye usiwe tena mtu asiyofaa. Lakini unaweza pia ukampokea Yesu Kristo, lakini baadaye ukawa bega vile vile, ukawa mtu wa kuombaomba vile vile. Shida sio kutokuamini, hapana. Umemwamini na umempokea Yesu Kristo, umeamini katika moyo wako, lakini hujakiri ya kwamba wewe ni mshindi, wewe ni mwenye mafanikio. Kwa hiyo kila kitu ni kanuni. Kitabu kile cha Warumi, Paulo anawaeleza Warumi pia anawaambia, je, imani mliyopokea ipo katika matendo? Hapana, lakini anasema ipo katika sheria. Kwa hiyo kila imani uliyokuwa nayo lazima iendane na sheria. Utekelezaji wake ni wa muhimu sana, ambao unapaswa upitie kwenye kanuni. Mungu akupe uwezo wa kutekeleza mazingira yaliyokuwa muhimu. Paulo anasema zifanyeni upya nia zenu. Narudia pale pale kwenye Warumi sura 12:2, anasema Mtume Paulo anatufundisha moja ya kazi ya kushangaza inayotokana na moja ya kazi ya mawazo, kwamba zifanyie upya nia yako. Nia iliyo njema inaleta mafanikio yaliyo bora. Nia iliyo mbaya inaleta ubaya na uharibifu, unafanyika mtu asiyefaa kabisa. So unahitaji kufanyika mabadiliko. Mabadiliko ambayo wewe leo unahitaji kuyafanya ni kuamini ya kwamba wewe ni sura na mfano wa Mungu, wewe ni wa kipekee sana, unaweza ukafanikiwa, unaweza ukasaidia watu wengine. Transform your mind, anza kubadilisha mtazamo uliokuwa nao. Ule mtazamo kushindwa, achana nao. Ule mtazamo kufeli, achana nao. Mtazamo kusemwa na watu, achana nao. Mimi nakwambia unaweza kabisa. Unaweza ukafanikiwa kwenye hii biashara uliyokuwa nayo, unaweza ukafanikiwa kwenye hii kazi uliyokuwa nayo. Kupitia kazi ukafanyika kuwa mtu mkubwa zaidi, kupitia biashara uliyokuwa nayo, kupitia maisha ambayo unaishi leo, kupitia hiyo kazi ulionayo. Usidharau kufuga kwako, kuwa mifugo yako, usijidharau. Hitaji kufanyika tu kwenye ulimwengu wa mawazo yako. Amini kabisa ndani ya moyo wako na ukiri wa kinywa chako, utafanyika kuwa mtu aliye bora zaidi. Mungu akupe nafasi ya kufanyika kuwa bora. Kitabu cha Yohana ile sura ya 17 ule mstari wa 17, Yesu Kristo mwenyewe anamwomba Mungu Baba ambaye alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Anamwambia, kweli mimi nimekaa na hao wanafunzi kwa miaka kadhaa hapa duniani, lakini Mungu, mimi naamini kabisa muda wangu, siku zangu za kuishi duniani zimekwisha kupita, na sistahili sasa kuishi na kuonekana katika physical, katika ulimwengu wa mwili kama wanavyonitazama leo. Lakini anamwambia baba yake Mungu, anamwambia Baba, siombi sasa uwaondoe hao kina Petro duniani, siombi hao kina Yakobo uwaondoe, bali sasa walinde na ile kweli ambayo ndilo neno lako. Na huwezi kufikia kiwango cha kuijua kweli ni mpaka utakapomjua huyu Yesu Kristo, kumwamini moyoni mwako, lakini kukiri kwa kinywa chako. Unapoanza kufanya mambo haya mawili, to believe and to confess, kuna transformation inafanyika ndani ya maisha yako taratibu. Ni lazima kujua kwamba maisha yetu yanategemea sana kile ambacho umeweza kukikiri. Kitabu cha Mithali sura ya 4 ule mstari wa 7, Biblia inasema katika mambo yako yote mwanadamu yafanyayo hitaji sana ufahamu. Yaani katika mambo yako yote yafanyayo hitaji sana understanding. Unachotaka chochote kifanyike kwa bora, kabla hujakifikia hicho unachokitaka kukifanya, hitaji kwanza maarifa hicho jambo, hitaji kwanza historia hilo jambo. Unataka kufanya biashara, ndiyo, very good, lakini anza kutafuta historia ya biashara, aina ya wateja ambao ungetamani kwamba uwe nayo katika hiyo biashara, na utakapojua ndipo utajua sasa thamani ya hiyo biashara unakwenda kuifanya, na kwamba utaingiza mtaji wa aina gani na ni wateja wa aina gani, bidhaa hizo utazipata sehemu gani. Ndivyo ilivyo. Na hayo yote hahitaji uchawi, hahitaji nguvu za giza, panahitaji sana kufanyika upya nia yako. Kipindi cha saa ya urejesho Kinakutakia kufanyika upya nia yako wakati na saa zote. Kitabu cha Hosea 4, Hosea 4, nabii Hosea 4 ule mstari wa 6 lakini mpaka ule mstari wa 7, Biblia inasema my people are perishing due to the lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu hawaangamii kwa kukosa vitu vingine. Watu wa Mungu hatuangamii kwa kukosa vitu, tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ili tuweze kufanyika kuwa nafsi iliyo hai, ni swala kuhitaji, ni swala kuhitaji. Narudia, ni swala kuhitaji kabisa kufanyika uhai. Na kama huwezi kabisa, basi Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia 6:16 anasema rudi njia kuu ukaulize mababa. Kama hujiwezi na unajiona kwamba umeshindwa, usiogope, rudi mahali pale, watafute mababa, watafute makuhani, tutafute manabii, tupo hapa. Anasema nao watawaelekeza njia ipasayo ya kuendea. Lakini baada ya kupata maelekezo, anasema utapata raha nafsini mwako. Ndivyo ilivyo. Acha kuficha tatizo uliokuwa nalo, acha kuficha udhaifu uliokuwa nao. Ni hivi, unapokosa maarifa unaweza ukaburuzwa na maisha, kwenye maisha na mtu yoyote anayeweza kukufanya uwe anavyoweza kufanya yeye anavyotaka. Yako watu wengi leo dunia inalia ni kwa sababu wamekutana na walimu ambao ni wapotoshaji kwenye maisha yao. Hebu just imagine, leo unaambiwa ya kwamba kuna fedha za miujiza. Ndiyo, kuna fedha za miujiza unaambiwa, au unaambiwa kwamba lete fedha zako zote alafu uweke na kisha Mungu ataziongeza. Na hayo umeambiwa hayo, lakini umekosa kutambua ya kwamba huwezi kupata fedha bila kufanya kazi. Biblia inasema hivi, asiyofanya kazi na asile. Huu ni ulimwengu ambao Mungu ameuweka kabisa kanuni. Kitabu cha Warumi 3:27 Biblia inasema hata kama ukawa na imani ya kuangusha milima na mabonde, lakini imani hii isipokuwa katika taratibu, imani hii isipokuwa katika sheria, sio imani. Ndio maana tunahesabiwa imani yetu katika ulimwengu wa sheria. Kwa ni muhimu sasa kutambua ili kwamba usidanganywe na nabii kama huyo, au mtumishi kama huyo, au mwalimu kama huyo, au mganga wa kienyeji kama huyo. Ni muhimu sana kufungua brain zako, kufungua fahamu zako, kufungua ubongo wako. Na mimi leo niko mbele yako kwa kipindi hiki cha saa ya urejesho kukufanya ubongo wako ufunguliwe. Usidanganywe nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati ambazo zinahitaji sana maarifa kuliko nguvu ambazo za miili, kuliko nguvu za kwenda gym, kuliko nguvu zinginezo unahitaji. Na mimi nakutamkia upokee maarifa ili uweze kurejea kwenye uwezo wa kuwa na nafsi iliyo hai. Mungu akupe ulimwengu huo. Na nini kifanyike sasa? Unaweza ukajiuliza, profeti, nabii, nini nifanye ili niweze kufanyika mtu anayemiliki, mtu anayetawala, mtu anayeweza kushinda? Very good, ni swali nzuri sana. Namba moja, kama unaweza kuandika, chukua daftari lako na kalamu nzuri na Bible yako imekaa pembeni hapo. Namba moja, ili uweze kufikia level hiyo, namba moja ni fanyika upya nia yako, yani renewing your mind. Jitahidi sana kujiwezesha kutoka kwenye nafasi ya uduni uliokuwa nayo. Jitahidi sana kutoka kwenye mazingira magumu. Kuna ulimwengu ambao unapitia mahali hivyo. Naongea na we mama, naongea na we baba sasa hivi, naongea na we kijana unanitazama, very good. Kuna ulimwengu wa mawazo unapitia, unajiona kwamba mimi siwezi, unajiona kwamba mimi hapana, ukoo wenyewe niliotokea ni ukoo maskini. Inawezekana kabisa umetoka kwenye familia ya mitala kabisa, na mama yako ni mama wa 4 au mama wa 5 au mama wa 3, na ukaona baba alimpenda sana yule mama wa kwanza. Ndiyo, ni haki yake, lakini wewe umezaliwa, au pengine umezaliwa kwenye mazingira ambayo wanasema mazingira hatarishi. Mama yako alipata ujauzito akiwa lodge, akiwa guest, na baba ambaye yamkini mpaka leo umfahamu. Na inawezekana mama yako alibakwa, na ndio maana ukatokea wewe hapa leo ulipo. Historia isikuchanganye sana. Haya yote ambayo naongelea yasikuibue ya kukupeleka mahali pabaya. Shetani ni mbaya, shetani hafai kabisa. Na nimesema shetani anatumia mawazo. Lakini namba moja, hebu anza kujikwamua. Anza kutoka mahali hapo ulipo. Chukua hatua ya imani. Hatua ya safari yetu ya mafanikio. Safari yetu ya mafanikio huanza na kujikongoja, kuamini.
Chukua hatua ya imani sasa, inuka, anza kufanyia mchakato, anza kufanyia kazi mawazo uliokuwa nao. Anza kusema naweza, anza kusema natoka hapa nilipo. Sema haijalishi, haijalishi nimezaliwa kwenye familia ya mitaa, haijalishi nimezaliwa kwenye familia ambayo wachawi sana, ya waganga wa kienyeji, ya mizimu, lakini mimi nimepata hiyo neema kumjua Kristo. Anza kutoka hapo, anza kujisemea taratibu, sema kwa sauti ya chini sana ndani, sema naweza. Ndiyo, sema namba 2 pia naweza, namba 3 naweza. Baada ya kudumu kusema, kukiri haya maneno, ndipo unaingia kwenye ulimwengu wa kufanyika upya nia yako. Tunasema renewing your mind. Namba 1, jitahidi sana kufanyika upya nia yako. Tunapoelezea kufanyika upya nia yako ni jambo pana sana, ni jambo linalohusisha ubongo uliokuwa nao kama nilivyosema, ni jambo linalohusisha viungo ulivyokuwa navyo. Yaani inawezekana ulifika mahali ulikaa. Kitabu kile cha Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 28. Kuna mama mmoja aliyetokwa na damu miaka 12. Alitumia vitu vingi sana, matibabu ya kutosha. Alipelekwa hospitali nyingi kama hapo Tanzania unazijua. Alipelekwa hospitali kubwa kama Muhimbili, alipelekwa kama hospitali zile kubwa kama Peramiho, alipelekwa kama Benjamin Mkapa, alipelekwa hizo hospitali. Inawezekana nyakati za leo kama yule mama Ngishi leo angepelekwa mpaka India, lakini Biblia yangu inaniambia matibabu yale yote hayakumfanya afae kitu. Yule mama aliendelea kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Nataka nikuambie nini ambacho mama yule kilimsaidia kwenye ulimwengu wa kufanyika upya nia, yani ku renew your mind, renewing your mind. Yule mama kilichokifanya, jambo la kwanza kabisa alikaa akatulia, na ndivyo ambacho nataka nikuelekeze wewe mwanamke unanitazama kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho, mwanamume unanitazama, kijana unanitazama kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho, mtoto mzuri unanitazama kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho, binti au kijana wa kiume unanitazama kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho, uwe ni bibi au babu wao kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho. Kuna mambo ambayo yule mama aliyafanya. Jambo la kwanza, alikaa akatulia. Kwenye ulimwengu wa mabadiliko siku zote jitahidi sana kuwa na utulivu. Acha papara, achana kabisa kusikia na taarifa za nje. Mama namba 1 alikaa akatulia. Kuna jibu liko hapa. Kwenye kutulia kuna majibu yaliyo sahihi. Kwenye kutulia kuna mambo yatatokea ambaye yatakutoa kwenye hali ngumu uliyokuwa nayo na kwenda kwenye hali nzuri kabisa. Wengi waliokosa kuwa na utulivu wameharibika maisha yao. Anasema renewing your mind. Mama alitulia akakaa, ametulia. Kwenye kukaa, kwenye kupitia shida unayopitia, dhiki na mateso unayopitia, kuna wakati hata mume wako atakuacha, kuna wakati hata mke wako atakuacha, inawezekana hata watoto wako watakuacha. Ayubu aliachwa na mke wake, aliachwa na watoto, hata marafiki zake wa karibu kabisa waliweza kumwacha, lakini Ayubu alikaa akatulia. Ndivyo mama wa Marko sura ya 5 na yeye akatulia. Alipotulia, kwenye kutulia kuna majibu, ndipo akasikia. Sema kwa imani, akasikia. Alisikia nini? Alisikia habari za Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Alisikia nini kwa habari za Yesu? Alisikia Yesu ni mponyaji, alisikia Yesu ni mwokozi, alisikia Yesu ni mtetezi, alisikia Yesu anafufua. Aliposikia nini kilichofanyika? Nimesema ujenzi wa mawazo yako, renewing your mind. Aliposikia habari za Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki. Aliposikia mambo hayo, yule mama namba 1 aliposikia, hatua ya pili, yule mama aliwaza. Sema na mimi, aliwaza. Alipofikia hatua ya pili kuwaza, maana anatengeneza ule mtazamo wa ubongo wake kufanya kazi. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yako, kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Unapopata utulivu, kuna habari njema utaisikia. Unapopata utulivu kwenye ndoa uliyokuwa nayo, kuna habari njema utaisikia. Unapopata utulivu, tulia kwenye biashara, kuna habari njema utaisikia. Unapopata utulivu kwenye kazi ulionayo, kuna habari njema utazisikia. Habari za kupandishwa madaraja, habari ya kupandishwa renki, habari ya kukumbukwa na wakuu wako, Wewe pata utulivu tu. Yule mama alipopata utulivu, namba moja alisikia habari za Jesus. Namba mbili aliwaza. Unapofikia kwenye ulimwengu wa kuwaza, maanake unaupa kazi ubongo uliokuwa nao, unaupa kazi ubongo wa mbele, unaupa kazi ubongo wa kati, unaupa kazi ubongo wa nyuma, yani cerebrum, cerebellum na medulla oblongata. Unaupa kazi. Hallelujah, somebody say amen. Unaupa kazi wa ubongo. Unapoupa kazi, mwili nao unaanza kuwa activated, mwili unaanza kufanya kazi, damu inaanza kutembea kwenye viungo, kwenye mishipa, damu zinaanza kutembea. Ndivyo inavyofanyika sasa. Unanitazama kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Mama aliwaza. Hatua ya pili, yule mama alianza kufikiri. Kuna tofauti kati ya kuwaza na kufikiri. Kufikiri maanake alichukua specific, alichukulia eneo moja tu linalomtesa ndani yake. Alithink ndani kwamba eneo linalomtesa ni maumivu, ni mateso ya kutokwa na damu kwa kipindi cha miaka yote. Jamii imenidharau sana, wamama wenzangu wamenitupa. Inawezekana alikuwa na handsome, alikuwa na boyfriend, inawezekana au aliolewa. Biblia haijasema hivyo. Inawezekana hata mume wake alimwacha, shangazi yake alimwacha, mjomba naye pia alimwacha, waliomsaidia walimwacha. Hata inawezekana kazini alipewa mapumziko, apumzike kwanza ili ajiuguze. Namba mbili, alisema alifikiri specific issues, specific matter. Alifikiri hali yangu iliyokuwa nayo, alifikiri the way hii hali ikiendelea nini kitatokea. Alifikiri vitu vingi sana huyu mwanamke. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hatua ile ya pili. Lakini hatua ya tatu, mwanamke huyo alichokifanya ni kuanza kuchukua hatua. Sikiliza, umeanza kukaa, umetulia sehemu mbili, umewaza, wenye kutulia ulisikia, mbili uliwaza, very good, tatu ukafikiri, lakini nne, huyu mwanamke alichukua hatua. Hatua aliyochukua kwamba akasema kwenye kufikiri, akasema nitasimama, nitaondoka mahali hapa, lakini nitakwenda kwenye hizo sauti ambazo nazisikia, lakini nitakapokwenda sitataka nitazamike na jamii, kwa sababu jamii imenitenga, jamii imeniona kama nisifai mimi. Nitakachokifanya, nitahakikisha nitagusa tu pindo la vazi la huyu mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Nitagusa lile pindo tu peke yake. Na huyu mama alichokifanya, nimesema hatua ya nne, alisimama, alichukua jukumu la kusimama. Lakini hatua ya tano alitenda. Maanake aliposimama kubaki pale pale. Aliposimama alichukua hatua ya kuondoka. Alifuata kundi lilipo, sauti zinakotokea. Alipofika pale kuwatazama kina Petro, hakuwatazama kina Yakobo, hakutazama mabouncer wa Yesu Kristo. Yeye alitayari kupata majibu kwenye kufikiri. Akasema nitashika pindo la vazi la Yesu Kristo. Alipolishika, automatically Biblia inasema mama akajitambua ya kwamba hana damu tena, damu imekauka. Nikupe majibu ya haraka haraka. Majibu ya yule mwanamke yalifanyika pale kwenye hatua ya pili. Hatua ya kwanza nilisema yeye alisikia. Hatua ya pili aliwaza, ndiyo. Lakini hatua ya tatu alifikiri, to think. Hatua ya tatu ndio palikuwa na muujiza wake. Alipofikiri akaanza kujua, kufanya tathmini ya maisha aliyokuwa nayo, hali anayopitia. Hatua ile ilimpa majibu. Ndivyo imani ilivyo. Tunaposema imani nyuma ya sheria, faith behind the law, tunapolielezea hilo tunaelezea ziko kanuni za kupokea muujiza wako, na ndivyo muujiza wako haufiki kama unavyokwenda shambani kung'oa mihogo. Muujiza wako haufiki kama unavyokwenda kuvua samaki. Kuna taratibu zipo, na ndivyo ilivyo. Saa ya urejesho inakukumbusha yote unayotaka leo yapo kwenye kanuni, lakini kanuni kuu kuliko zote ni kufanyika upya nia yako, kufanyika upya Mawazo yako. Mungu akupe katika jina la Yesu. Njia pekee ya mabadiliko ya wewe kubadilika kwenye maisha, ya sisi kubadilika kwenye maisha, ni kugeuzwa nia tulizo nazo. Kugeuzwa nia tulizo nazo. Geuzwa mtazamo ulionao. Mtazamo wa kufanikiwa upo kwenye kanuni. Mtazamo wa kufanikiwa haupo kwenye kukata doli gumba. Kama leo sehemu nyingine anavyosema kukata doli gumba au kukata vidole vya miguu yako. Huu mtazamo wa kimashetani, huu mtazamo ni hasi, mtazamo wa nguvu za giza. Mtazamo wa mafanikio uko pale unapofuata kanuni, unapofuata procedures. Ni kama nilivyosema, wala usikubali mtu anapokuambia njoo upokee fedha za miujiza. Mtu asikudanganye, njoo chukua maji ya upako alafu peleka kwenye biashara yako wateja waje. Mtu asikudanganye hivyo. Kuna kanuni zipo, kanuni za msingi ambazo nimekueleza. Kubali kwanza kufanyika upya nia zako. Don't be blinded. Usifanywe kuwa kiziwi, usifanywe kuwa kipofu, usifanywe kuwa mtu ambaye hafai. Mungu akupe uwezo wa kufanyika upya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya msingi kwenye maisha ya kufanyika upya. Unapotaka kufanikiwa ni muhimu kujenga picha ya mafanikio. Jenga picha. Baada ya kufanyika upya, anza kujisogeza taratibu. Yule mama alipofanyika upya, yule mama damu ilipokata, alirudi kwenye business zake, alirudi kwenye kazi yake. Luka sura ile ya 15 ule mstari wa 17, kuna kijana mmoja anaitwa mwana mpotevu. Kwa kawaida sitamani sana kuliita jina hili, lakini nasema ni mwana aliyejitambua na hatimaye karudi akafanikiwa, akapewa renki ya ufalme tena na baba yake, lakini nyuma ya kufanyika upya nia yake. Biblia yako na Biblia yangu inasema hivi, yule kijana alipoomba mali kutoka kwa baba yake, sehemu ya mali ya baba yake, baba alimpa, na baada ya kumpa kijana alienda nchi ya mbali sana. Alipofika kule, biashara kuweza kuifanya, bali alikutana na makahaba. Alitumia mali, alitapanya. Biblia inasema alitapanya zile mali vile alivyoweza yeye mwenyewe. Lakini at the end of day, siku ya mwisho kabisa, akajikuta yuko bankrupt, akajikuta hawezi kabisa. Ndio kama jinsi ulivyo sasa hivi, unajiona kwamba hufai, unajiona kwamba umeshindwa. Kijana yule mwana mpotevu alifikia level hiyo. Hebu just imagine, akafika mahali akaajiliwa kulisha nguruwe, kukaa hapo. Inawezekana kabisa. Kijana mwenye nguvu, naongea na binti mwenye nguvu hapa, mama mwenye nguvu, baba mwenye nguvu kabisa. Umekata tamaa hapo ulipo, na umefika mahali ukasema ni afadhali hata mimi niko tayari kuajiliwa tu kwa kazi za ajabu ajabu, kazi za kuzoa takataka mitaani. Sawa, nzuri, wala sio mbaya, lakini kuna jambo lipo unahitaji kujifikia kwanza, kufanyika upya nia yako. Biblia inasema yule kijana alipofikia level hiyo, alipofikia nafasi hiyo, anasema akajikuta ndani yake, akazingatia ndani yake. Anasema when he met himself, alipozingatia ndani yake. Neno kuzingatia maana alijikuta. Kujikuta ni kujitafakari, kujikuta ni kujiuliza, kujikuta ni kufanyika mtu anayeweza kujitambua, alafu ukaframe baadhi ya maswali yatakayoweza kusaidia. Kijana anasema alipozingatia moyoni mwake, akakumbuka nyumbani kwao, ametoka kwenye nyumba ya utajiri, nyumba iliyo hai, nyumba yenye uzima. Akasema nitarudi kwa baba yangu, na baada ya kurudi kwa baba yangu nitakwenda kumwambia baba, nimekosa mbele ya Mungu wako na mbele yako baba, na ndipo ninaamini baba atanisamehe. Aliporudi kwa baba yake kwa kutumia kanuni hiyo hiyo ya imani, the law of faith, kwenye kufanyika nia upya, kwenye kufanyika mawazo mapya kwenye maisha yake, baba alimkumbatia, baba akamrejea. Inawezekana kabisa. Umekata tamaa hapo ulipo. Kijana alirudishwa, akaveshwa na pete, pete nzuri, pete ya ufalme. Inawezekana unapofanikiwa, Kurejesha, kurudi kwenye mawazo yaliyo bora, yani renewing your mind. Unapofanikiwa kwenye level hiyo, wale waliokuona, waliokutazama kwamba ubaki hapo ulipo, watashangilia sana. Lakini nikwambie kitu kimoja, pamoja na hayo, kuna wengine watahuzunika sana. Biblia inasema kaka yake yule kijana alihuzunika, alikasirika. Nataka nikufanye katika jina la Yesu, kama nabii wa Bwana, mawazo yako yabadilishwe kuanzia sasa. Yanapobadilishwa mawazo yako, wale waliofurahia upite kwenye mahali hii ngumu unaipitia waanze kuteseka. Na hata sasa ninaona wanaanza kwenda kuteseka. Yule mwanamke, Biblia inasema alirudi kwenye business yake. Yule kijana akapata heshima kwa baba yake, akapata heshima katikati ya watu wengine. Mungu ni zaidi unavyofikiria. Lakini kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 ule mstari wa 40 mpaka 44, Biblia inasema Yesu alipoujia ule mji, anasema aliulilia. Alipouona ule mji aliulilia. Alipowatazama wamama na wababa katika ule mji, aliwalilia sana. Sio kwamba aliwalilia walikuwa hawana shughuli zao zingine. Walikuwa wakienda masokoni, wakienda makazini kama kawaida, walikuwa wakienda shule wakipeleka watoto wao kama kawaida, lakini Yesu aliwalilia. Kwa nini aliwalilia? Yesu akasema, right, kama ungalijua ya kupasayo amani, usingefanya mambo haya leo. Na ndivyo kwenye ujenzi wa mawazo, kwenye ujenzi wa ulimwengu wa mawazo ulivyo, tunahitaji kufanyika upya ili tuweze kujua mambo ya msingi ambayo Mungu ametuwekea duniani. Kuwepo duniani, kuwa hai leo, unaishi leo, si kwa sababu ya akili ulizokuwa nazo. Lipo kusudi unapaswa kulitimiza, na kusudi hili uweze kutimiza mpaka ujenzi wa mawazo yako uweze kuwepo kufanyika. Kwenye hatua hiyo ya kufanyika upya, yani renewing your mind, kuna hatua ndogo ya muhimu unahitaji kuifuata. Hii hatua ya namba moja muhimu ndogo inasema hivi: increase your value, ongeza thamani yako. Baada ya kujiuliza, baada ya kufika mahali kujitambua wewe ni nani, ongeza thamani yako. Binti, jiongeze thamani yako. Mama ulioko kwenye ndoa, wewe sio msaidizi wa huyu mwanaume, wewe ni mtawala mweza. Mbali ya usaidizi uliokuwa nao, increase your value, ongeza thamani yako. Unapoongeza thamani yako, utajua thamani ya ndoa uliokuwa nayo. Mama leo unateseka, mama leo unasondwa, mama leo unapigwa, ni kwa sababu hujaongeza thamani ya maisha yako. Increase the value of your life, ongeza thamani ya maisha yako, increase your value. Usikubali kubaki hapo. Maisha yako yapo kwenye kuongeza thamani. Thamani yako ni muhimu sana. Kwenye kuongeza thamani, unafanyika mtu aliye bora zaidi, unafanyika mtu mwenye nafasi iliyo bora, unafanyika mtu aliye thamani. Kijana, ongeza thamani yako. Kijana, ongeza thamani yako. Binti, ongeza thamani yako. Oh, haleluya! Usibakie hapo ulipo peke yake. Kuongeza thamani sio kupaka lipstick, binti yangu. Kuongeza thamani sio kuweka hizi kucha za bandia, kuvaa hizi mawigi makubwa na mapana. Kuongeza thamani haiko hapa. Kuongeza thamani iko kwenye brain, ipo kwenye ubongo wako. Ongeza thamani kwa kujitambua. Wewe ni binti, wewe ni binti, ni mtawala. Wewe ni binti, unapaswa heshima. Wewe ni binti, unapaswa kuhifadhiwa. Wewe ni binti, unapaswa kutunzwa. Ongeza thamani ya kijana. Kijana, kuongeza thamani si kunyoa minyoo uliyokuwa nao, sio kwamba kuweka rasta ulizonazo. Kuongeza thamani kijana ni kuongeza kujitambua. Wewe ni kijana na Mungu amekupa nafasi ya kuishi kama kijana ili udhihirishe ujana wako. Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 12, mkumbuke sana muumba wako siku ambazo utakazosema sikuwa na nguvu, lakini siku za ujana wako mkumbuke. Maana wakati ukiwa na nguvu zako mkumbuke muumba. Unahitaji kujua kuongeza thamani yako. Acha marafiki ambao hawafai. Kwenye kuongeza thamani, tengeneza marafiki walio bora, marafiki wenye mitazamo iliyo chanya kule mbele. Anza kuambatana nao. Hao ni marafiki walio bora kabisa, marafiki wenye nguvu kabisa, marafiki wanaofaa kabisa.
Marafiki ambao ukiangalia ni jambo ambalo la ajabu sana. Kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 mstari wa 12, kuna binti yangu mmoja nitakutajia anaitwa nani kule mbele, anaitwa Yabesi. Biblia inasema Yabesi, neno Yabesi ni matafsiri yake, anasema ni mtu ambaye amepuuzwa, mtu mwenye uchungu ndani, mtu mwenye huzuni ndani. Lakini Yabesi alipojitambua kwamba huzuni haifai, akaamua kuongeza thamani aliyokuwa nayo. Biblia inasema aliambatana na Mungu. Kwa nini? Alikataa kubaki kwenye hali ya chini, alikataa kubaki mahali pa chini kabisa. Yeye aliambatana na Mungu, alimlingana Mungu, akamwambia Mungu, kama usiponibariki basi ikiwezekana, kwa maneno mengine, basi isingefaa nizaliwe. Biblia inasema Mungu alipoona thamani ya Yabesi, alipoona thamani ya yule mtoto, anasema akambariki kupita kiwango. Ndivyo ilivyo hata wewe. Unapofikia level ya kuincrease your value, when you become to the point of increasing your value, God will provide means of respect. Mungu ataachilia njia za kuheshimika. Atakuachilia nafasi ya wewe kupata heshima zaidi ya hapo ulipofikia. Unachohitaji, dunia haihitaji kulia, jamii haihitaji kulilia wewe. Unayo nafasi ya kuinuka. Hebu anza kuinuka hapo ulipo, jiongezee thamani ya maisha yako. Mungu anakuhitaji zaidi kuliko wewe unavyofikiria. Mungu anakuhitaji zaidi kuliko wewe unavyojaribu kufikiria. Na neno ni hai. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 1:14, neno alivaa mwili. Anza kuumba maneno, anza kutengeneza picha ya kile unachotaka uwe. Unataka uwe nani? Unataka ufanyike kuwa nani kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, mtaani hapo ulipo, unataka uwe nani? Biashara yako iweje? Huduma uliokuwa nao, wewe mtume, wewe nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe ni pastor, wewe ni mchungaji, huduma yako iweje? Anza ujenzi wa mawazo yako uliyokuwa nayo. Ndiyo Mungu yametupa pumzi, ametupa uhai, lakini ili kuweza kufikia destiny, kufikia hatima yako iliyo bora, ni muhimu kuongeza thamani ya maisha yako uliyokuwa nayo. Jitahidi kuongeza thamani ya maisha yako. Mungu akupe uwezo wa kuongeza thamani ya maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu kile Paulo anaeleza kwenye kitabu kile cha Waebrania, Hebrew chapter number 4, ile verse 12, anaelezea kwa namna gani mtu unaweza kuongeza thamani yako. Thamani yako ni ya muhimu sana. Unawezaje kuongeza thamani yako? Ni muhimu kutambua neno la Mungu ni hai. Ni muhimu kutambua kila ambacho kinasemwa ni hai, ni halisia. Kile ambacho unachokisikia ni kweli. Usipuuzie jambo hivyo hivyo. Lolote unalolisikia ni kweli. Unasikia nini? Unasikia kuna uchawi, ni kweli uchawi upo. Unasikia nini? Kuna watu wanaroga, ni kweli watu wanaroga. Unasikia nini? Unasikia habari ambazo zinakatisha tamaa. Haya ni mambo yapo, ni kweli kabisa. Neno la Mungu lenyewe halipuuzwi. Anasema kabisa, ukisema wachawi wapo, wanarudisha watu maendeleo. Hawa wapo, lakini wasikufanye wewe uwaogope. Mlango namba moja wa maisha ya umaskini, mlango namba moja wa maisha ya kushindwa ni hofu, fear. Unapofika kiwango cha kuhofu, fahamu zako, mawazo yako yanafanyika sio bora. Unafanyika mtu wa kuibwa, unafanyika mtu ambaye huna thamani kwenye maisha yako. Ni muhimu sasa kubaki hapo hapo kuongeza thamani. Hebu sema na mimi basi kwamba kuanzia leo thamani yangu naiongeza. Kuanzia leo mimi ni mtu sahihi, mimi ni mtu bora sana, mimi ni mtu mwenye mafanikio, mimi ni mtu niliye hai. Biblia yake inasema hutakufa. Kitabu kile cha Zaburi 118 mstari wa 17 anasema hutakufa bali utaishi. Hautakufa bali utaishi. Zaburi ya 82 mstari wa 5 wa 6 anasema kwamba usipojitambua utakufa kama mpumbavu, kama wapumbavu wengine wavi wanavyokufa.
Unahitaji ufahamu, huhitaji kitu kingine. Mithali 4:7, katika mambo yako yote uyafanyayo unahitaji sana ufahamu. Paulo anasema na Timotheo wa pili ule mlango wa pili mstari wa 7 na wa 9, anasema Mungu mwenyewe atakupa akili. Uwezo wa kufanikiwa kwako unategemea sana uwezo wa ufahamu, na ufahamu ndio unatengeneza brain, ubongo wako kufanyika kuwa active, kufanyika kuwa hai wakati saa na saa zote. Ubongo unapofanyika kuwa hai, damu itatembea. Kama damu itatembea, damu haitakufanya wewe ulale, damu haitakufanya, damu inatembea kwenye mwili wako, haitakufanya ukae sehemu moja ukawa dormant. Mungu anakwenda kukuvusha kwenye subject hii. Haleluya! Fanyika upya nia yako, fanyika upya nia yako, nguvu ya mawazo. Mungu akufanye upya. Inawezekana kabisa ukafanyika upya kuliko hivyo unavyojifikiria zaidi. Ni muhimu kutambua Mungu anakupenda kuliko wanadamu. Muhimu kutambua aliyekuumba, alikufanya uzalio kwa mama yako, kutoka kwenye kiuno cha baba yako, kutoka kwenye tumbo la mama yako. Huyu aliyekufanya na kupenda zaidi kuliko adui moja, kuliko mwanamke mmoja na kuchukia, kuliko kijana mmoja na kuchukia, kuliko kampuni moja na kuchukia, kuliko taasisi moja na kuchukia. Mungu anakupenda zaidi. Hebu jishangilie hapo ulipo. Mungu akutetee na Mungu akupiganie kwenye maisha yako. Ni muhimu kuja kutambua, nimesema Mungu anakupenda. Unapoongeza thamani ya maisha yako, lazima ujue kuna mitazamo mikuu miwili kwenye maisha yako. Kuna mtazamo wa nje na mtazamo wa ndani, na hivi vyote vinategemeana ni namna gani utaweza kujitambua wewe ulivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja, usijidharau hapo ulipo. Ukiutazama mwili wako ni kweli umechoka. Ukitazama mikono yako ni kweli imechoka. Ukitazama sura yako kwenye kioo unajikuta ni kweli kabisa hata ufai kuitwa handsome, hata ufai kuitwa mrembo. Hii sikuchanganye. Kwenye ulimwengu wa mawazo, jambo la kwanza linalopaswa kufanyika ni ulimwengu wa ndani, tunasema inner part. Inner part, ulimwengu wako wa ndani. Ulimwengu wa ndani unapofanyika kuwa upya, yaani yule mtu wa ndani anapofanyika kuwa hai. Huyu mtu wa ndani imesema nafsi. Nafsi inapofanyika kuwa hai ndio inasababisha sasa mtu wa nje na yeye aweze kuwa hai. Hebu tusome pale kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili ile sura ya 4 ule mstari wa 6. Msomaji wangu kule utanisaidia kusoma, lakini kama hujafika basi nitakwenda pamoja na wewe kusoma pamoja. Tumesema Wakorintho wa pili ile sura ya 4 na ule mstari wa 16. Biblia inasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya, unafanywa upya siku kwa siku, unafanywa upya siku kwa siku. Nimesema usipate shida kwa habari ya utu wako wa nje, usipate shida kwa habari ya elimu uliyokuwa nayo. Ndio darasa la 7, darasa la 4, haijalishi, form 4, form 6, chuo, haijalishi. Hii wala isikuangushe wala isikufute kutoka pale unapoweza kuamini, unapoweza kufikia kiwango cha kuamini. Wala kwa sababu hata kama Paulo anasema hata kama utu wetu wa nje utaharibika, lakini utu wetu wa ndani unafanyika upya. Ndio maana nikasema tunapaswa kufanya mawazo yetu kuwa mapya. Acha kuwa na mawazo ya kufa kesho, acha kuwa na mawazo ya kurogwa, acha kuwa na mawazo ya kwamba unachezewa na chuma ulete. Ndio hao ni wavivu, ni waoga kabisa, wanatumia majini, wanatumia ushirikina kwenye biashara zao, wanatumia nguvu za giza, ni waoga. Maisha yao at the end of day lazima jehanamu ya moto itawahusu tu. Lakini naongea na wewe kwenye kipindi cha saa ya urejesho, wewe mwenye imani ya ushindi, wakati wote amini kwamba haijalishi unatembea shati lako limechakaa, lakini utu wako wa ndani ukiwa imara, kesho utanunua shati jipya. Utu wako wa ndani ukiwa jasiri, ukiwa vizuri, your tomorrow gonna be you are gonna be greater than today. Kesho yako itakuwa kuu kuliko leo. Unachopaswa kutambua, wewe ni wa thamani. Unapofanyika utu wako kuwa upya, kesho yako unafanyika Kuwa mtu wa maana sana. Haleluya! Mungu akupe hii roho ya kufanyika upya kwenye utu wako wa ndani. Mungu akujaze ujenzi upya ufanyike kwenye utu wa ndani, ujenzi upya ufanyike kwenye utu wa ndani, kwenye ubongo wako, kwenye fahamu zako, kwenye maamuzi yako. Inawezekana wewe unasikiliza nguvu ya mawazo, power of mind, unalitazama somo hili, ninaamini kabisa hutakaa kama ulivyo. Utampa na ndugu yako, utampa na kaka yako asikilize sauti hii ya nabii Luambano, nabii wa kizazi kikaidi. Mungu amenileta kizazi hiki kikaidi ili kuingiza, kuleta ufahamu kwenye mawazo. Dunia imeshikwa na watu wasiofaa, dunia imeshikwa na watu wabaya, dunia imeshikwa na watu ambao wako wanaishi kwenye maisha wakitegemea watu wengine. Ni kama wale mnaita maparasite. Watumishi wengine wamekuwa maparasite, watu wengine wamekuwa maparasite, wanawanyonya, wanakupeleka kwenye chachi, lakini wanakwambia fanya hiki, fanya hiki, toa hili, toa hili. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, kila mmoja anahesabiwa kwa uwezo wa utendaji wa maisha, jitihada na kazi anazozifanya, lakini uongo usiwepo. Kuwa mchungaji haizuii kuwa mfugaji. Kuwa mchungaji haikuzuii kufanya biashara. Kuwa mchungaji hauzuii kufanya jambo lingine. Na kuwa mchungaji au kuwa nabii, usitumie nafasi hiyo kuwa blind washirika wanaokuja. Ndio maana nikasema, ewe unanitazama kwenye kipindi cha saa ya urejesho, unapaswa mawazo yako kufanyika kuwa upya. Hii ni saa ya mwana kondoo, ni saa ya urejesho, ni saa ambayo Mungu amekusudia kukufanya upya. Unahitajika sana kufanyika upya kuliko vile unavyofikiria. Nataka nikuambie kitu kimoja, usipoamua kufanyika kuwa upya, hata kama nabii anaweza kubadilisha maji kwa moto, hawezi kukufanya uwe upya wewe. Hata kama mtumishi yoyote anaweza kubadilisha mlima kuwa tambalale, hawezi kukufanya upya. Nataka nikwambie, wokovu uliokuwa nao, it is all by grace. Wokovu ulionao kumpokea Yesu ni kwa grace, kwa neema tu. Lakini maisha mengine yanapaswa kuendelea. Maisha mengine ya Mungu yaliyo hai, maisha ya mafanikio yanapaswa kuendelea. Ukiwa kama kijana utaoa, sikiliza, utakapooa itabidi upate watoto. Hao watoto Mungu hatawapeleka shuleni. Mungu anakuhitaji wewe. Ujenzi wa ubongo, ujenzi wa mawazo yako yanapofanyika mapya, utajua ni kazi gani ufanye, upitie wapi ili mwanao aende shule. Mama, lazima utambue ya kwamba unapopata ujauzito hutazaa kwa bahati mbaya, hutazaa hivyo hivyo. Neno la Mungu limesema utazaa kwa uchungu, hutatumia njia nyingine. There is no shortcut. Nataka nikwambia, shortcut always is a wrong cut. Lazima utambue umepata ujauzito, utakaa miezi 9, na baada ya kupata miezi 9 lazima uhudhurie kliniki. Hizi ni kanuni na ni sheria na ni ujenzi wa mawazo. Lazima uende kwa daktari, lazima uende kwa muuguzi. Unauliza mtoto wako amekaaje, amelala upande upi. Lakini mwisho wa siku lazima akili yako ijue, akili yako, mawazo yako yajue utakwenda kujifungua. Lakini Biblia yangu inaniambia utazaa kwa uchungu. Hii ni kanuni. Kwa hiyo mawazo yako lazima yatambue kwamba nia yako, mtazamo wako, tambue kwamba iko siku utakwenda leba. Unapokwenda leba unapaswa upushi mtoto. Wakati huo wataalamu wa uguzi wanasubiri mtoto, mume wako atasubiri mtoto, wala subiri mtoto wa kusema tu nakwenda ni kama unatapika atatoka mtoto. Lazima fanyika upya nia yako. Mungu akutie nguvu mwanamke, Mungu akutie nguvu uliokuwa mjamzito. Na nafurahia unapofuatilia somo hili na kipindi cha saa ya urejesho. Ninafurahia sana kwa sababu Mungu amekusudia kufanya mambo mapya kwenye dunia hii, na mambo mapya yanapatikana kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Wala huhitaji kukata tamaa. Ni majira ambayo yamekusudia. Mungu akutetee na Mungu akupiganie. Kipindi hiki ni kipindi cha kweli kabisa. Jenga picha iliyo njema, a clear picture of your mind and soul. Jenga picha iliyo sahihi kabisa ya mawazo yako na nafsi. Kitabu kile cha Waebrania, imani chanzo chake tunaelezwa kwenye kitabu cha Waebrania. Paulo anawaambia Waebrania ile sura 11 Lakini hebu tufungue pale kitabu kile cha Waebrania, ile sura ile ya 11 mstari ule wa 3. Fungua pamoja na mimi kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Ninaamini uko pamoja na mimi. Biblia yako inasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana leo havikufanywa kwa vitu ambavyo dhahiri. Namba moja, anza kujijengea picha kwenye kufikia ulimwengu wa nguvu ya mawazo yako. Vitu vyote vinaanzia kwenye ujenzi wa picha, wala jambo ambalo haliwezi likaja tu from nowhere. Kila jambo linakuja katika ulimwengu wa ujenzi wa picha. Paulo anasema pia, turudi pale kwenye kitabu kile cha Waebrania, Paulo ile sura ya 4 na ule mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo unaanza kutambua moyo. Mwili unaweza kupeleka mahali ambapo pofai. Mwili unatamani uvae mavazi mazuri, mwili unatamani ule vyakula vizuri sana, lakini mind, akili yako inatamani ufanikiwe zaidi ya kula vizuri, inatamani ufanikiwe zaidi ya kuvaa vizuri. Na ndio maana akasema unapofikia level au ulimwengu au nafasi ya kushinda ulimwengu wa mwili wako, tayari umefanikiwa kufanyika mtu anayekwenda kutawala dunia hii. Mungu akupe uwezo wa kutawala dunia hii. Mungu akupe uwezo wa mafanikio. Kumbuka, ujenzi wa picha sahihi ya leo duniani ndio picha utakayekwenda kurithi kule mbinguni. Ujenzi wa picha sahihi ya leo duniani ndio picha unayekwenda nayo kule mbinguni. Unajenga nini? What are you creating? Unaumba nini? Unatengeneza picha gani? Unatengeneza picha ya amani na furaha. Yes, utaikuta mbinguni. Unatengeneza picha ya mafanikio na amani. Well, very good, very good, very good. Utakutana naye kule mbinguni. Unatengeneza picha gani? Unatengeneza uchungu, unatengeneza failure, unatengeneza kushindwa. Utakutana naye kule mbinguni, kwa sababu imani imejengwa katika sheria na tunahesabiwa kwenye sheria, kwenye kanuni. Mungu akutetee, Mungu akupiganie kwenye ulimwengu wa nguvu ya mawazo. Natangaza neema, ile neema ya kinabii mahali popote ulipo, iwe ni Tanzania, uwe Arusha, uwe Dodoma, uwe Dar es Salaam, uwe Mwanza, uwe Zanzibar, uwe mipakani, kwenye mipaka ya nchi, kwa maana ya Msumbiji, ninasema na Kongo, ninasema na Afrika, Afrika ya Kati, Kaskazini, nasema nje ya bara la Afrika. Picha, ujenzi wa picha yako iliyo njema, picha iliyo njema, a positive picture unaijenga leo, positive imagination ndio utakaikuta kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Mungu akutetee na kupiganie. Somo hili ya nguvu ya mawazo, power of mind, likufanye ufanikiwe zaidi. Uende ukafanikiwe kwenye viwango vyako vyote. Kwenye biashara yako nalituma neno la kinabii kwa jina la Yesu Kristo ukafanikiwe. Haleluya. Kwenye ofisi yako natuma neno la kinabii, linavaa mwili sasa, kwa sababu ya jitihada, kwa sababu ya nidhamu iliyo njema, ukapandishwe cheo chako, ukakumbukwe kwenye kupandishwa cheo, ukakumbukwe kwenye kupandisha madaraja, ukakumbukwe kwa sababu ya bidii uliyokuwa nao shambani, kwa sababu ya jitihada ulizonazo hapa kwenye shamba, kwenye mifugo. Ninatangaza neno la kinabii na livae mwili sasa hivi kwenye shamba, kwenye bustani uliopo, kwenye mashamba uliokuwa nayo, kwenye biashara ulizonazo, neno hili la maongezeko livae mwili. Na huyu unayemtazama ni Nabii Luo, Nabii wa mano, nabii wa kizazi kikaidi, kizazi ambacho hakiko tayari kumsikiliza Mungu aliye hai, hakiko tayari kuheshimu makuhani. Ni kizazi ambacho cha mabadiliko. Hii ni saa ya urejesho na Prophet Luo